Mtandao wa haki za binadamu, watetezi wa haki za binadamu, kwa kushirikiana na wadau wengine tumetuma timu ya kwenda kujaribu kutupatia taarifa za awali lakini za msingi zenye uhakika ili kusudi zitusaidie kuelewa swala hili linavyokwenda. Kwa hiyo hili ni tamko la pamoja la wadau wa usalama wa wanahabari kuhusu kutoweka kwa mwandishi wa habari wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited ndugu Azory Gwanda. Utangulizi. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamU Tanzania THRDC kwa kushirikiana na Baraza la Habari Tanzania, Umoja wa Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, Umoja wa Waandishi wa Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania OJADACT na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC pamoja na wadau wengine wa habari, tunapenda kulaani kwa pamoja kitendo cha kupelekwa kusikojulikana mwandishi wa habari wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited ndugu Azory Gwanda ambaye anafanyia kazi zake huko wilayani Kibiti mkoa wa Pwani. Hadi sasa ni siku 18, nadhani tunakwenda ya 19 sasa, zimepita tangu alipopotea mnamo tarehe 21 Novemba bila kuwepo kwa jitihada zinazoonekana za kuweza na za kutosha za kumtafuta kutoka katika vyombo vyetu vya usalama. Baada ya kupata taarifa hizi, mtandao pamoja na kwa kushirikiana na wadau wengine wa habari tuliunda kamati ndogo ya uchunguzi na kuituma huko Kibiti kuthibitisha taarifa hizi na kupata taarifa zaidi. Ni njia ya kujiridhisha badala tu ya kusikia kitu kilichokuwa reported, sisi wenyewe kuweza kujua kwamba nini kilichopo kule on the ground. Kutazama sababu, mazingira ya kupotea kwake, sababu za kupotea kwake, pamoja na jitihada zilizofanywa na polisi pamoja na jamii inayomzunguka kuhakikisha anarudi. Timu hiyo iliyotumwa kwenda Kibiti ilipewa hadidu za rejea zifuatazo. Kwanza, kuonana na mke wa ndugu Azory, kupata historia yake, kuonana na ndugu, jamaa na marafiki na kuwahoji, kuonana na majirani, kuonana na serikali za mitaa, viongozi wa serikali za mitaa, na kuongea pia na jeshi la polisi. Lengo la kuunda kamati hiyo ilikuwa ni kuepuka kufanyia kazi taarifa ambazo hatuna uhakika nazo. Taarifa ya kamati inaonyesha kuwa ndugu Azory alitoweka tarehe 21 Novemba 2017 na taarifa za kupotea kwake zimethibitishwa na mkewe Bi Anna Penoni, viongozi wa serikali za mitaa, ndugu na majirani. Sasa niwape tu historia fupi kidogo ya Bwana Azory, alafu baadaye tutakuja kuwapa na hii document, kwa hiyo mtaweza pia mkitaka kufanya background kwenye reporting yenu mtaweza kufanya. Historia fupi ya ndugu Azory na kazi zake za uandishi wa habari. Kwa mujibu wa taarifa iliyoletwa na kamati, ndugu Azory Gwanda ni Muha, mzaliwa wa Kigoma nchini Tanzania na ana umri wa miaka 42. Alipata elimu yake ya msingi huko Kigoma katika shule ya msingi Msimba, kisha kuhamia shule ya msingi Bulangamilwa iliyopo Tabora na baadaye kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Nanga iliyopo Igunga mkoani Tabora. Baada ya hapo alihamia Dar es Salaam na kukaa na kaka yake katika miaka ya 90. Tangu hapo ndugu Azory amesoma kozi mbalimbali fupi na ndefu, ikiwa ni pamoja na kusomea uandishi wa habari na kupata diploma katika chuo cha Maarifa kilichopo jijini Dar es Salaam. Amekuwa mwandishi wa kujitegemea hadi pale alipojiunga na kampuni ya Mwananchi, ambapo pia anafanya kazi kama mwandishi binafsi anayeripotia gazeti hilo kutoka wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kabla ya kujiunga na kampuni ya Mwananchi, ndugu Azory Gwanda alikuwa akifanya kazi katika kituo cha redio cha Wapo FM kama mwandishi mwandamizi. Tutazame kazi zake Kibiti mkoani Pwani. Itakumbuka kwamba katika mwaka jana, mwaka 2016 kuja 2017, yalitokea machafuko na mauaji makubwa yaliyokuwa yakiratibiwa na watu wasiojulikana katika wilaya ya KIBITI mkoani Pwani, ambapo ndugu Azory ndipo anapoishi na kufanyia kazi zake za uandishi wa habari. Sasa kwa mujibu wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, kila mtu ana haki ya kupata na kutoa habari. Jambo hili tunalisisitiza kwa sababu kuna dalili kwamba kutoweka kwake kunaweza kuwa kunahusiana na kazi yake. Tafsiri ya ibara hii haijamtenga mwandishi wa habari. Yaani ibara hii ya 18 inayotoa haki ya kukusanya, kusambaza habari haikumtenga mwandishi wa habari, kwa kuwa naye ni raia. Yaani kabla hata ya kuwa mwandishi wa habari, yeye kama raia tayari anayo haki hiyo. Yeye ni raia na ana haki zote zinazozungumzwa katika katiba yetu, hususan ibara hiyo niliyoitaja ya 18. Hivyo kwa mazingira haya usingetegemea mwandishi aache kazi yake ya kutoa habari, kwani ana haki ya kikatiba. Taarifa zinaonyesha ndugu Azory alikuwa mstari wa mbele katika kuandika taarifa mbalimbali za ukiukwaji wa haki, za mauaji na matukio yanayotokana na hali ya KIBITI kiusalama kama ilivyokuwa. Ndugu Azory Gwanda kama mwandishi amekuwa akitumia haki hiyo kuweza kutoa habari mbalimbali juu ya kile kilichokuwa kinatokea wilayani KIBITI. Pia hata baada ya mapigano kupungua au machafuko kupungua, aliendelea kutafuta habari na kufahamisha umma, kwani zilisambaa habari kwamba bado kulikuwa na mauaji ya chini chini ambayo yalikuwa yakiendelea katika wilaya hiyo. Hivyo kwake bado alikuwa na jukumu la kufanya utafiti na kuweza kuhabarisha umma wa Tanzania kupitia gazeti la Mwananchi. Ni kwa mazingira hayo basi ambayo tunadhani kwamba mazingira hayo yanaweza kuwa yamepelekea usalama wake kuwa hatarini.
Shuhuda mbalimbali kutoka watu waliohojiwa kuhusiana na kupotea kwa mwandishi Azory Gwanda. Shuhuda toka kwa mke wake, mkewe Anna Panoni. Mke wake alibainisha kwamba mume wake alipotea siku ya Jumanne tarehe 21 Novemba 2017. Siku ya tukio watu wapatao wanne walifika katika mji wa KIBITI wakiwa kwenye gari aina ya Land Cruiser nyeupe. Walipofika katika eneo ambalo ndugu Azory hupatikana kwa muda mwingi, walimchukua na kwenda naye shambani kwa mkewe. Walipofika shambani, ndugu Azory alimuuliza mkewe kutaka kujua ni sehemu gani ameweka funguo za nyumba. Baada ya kupata maelezo kutoka kwa mke wake, waliondoka wakiwa kwenye gari hilo na kuelekea kusikojulikana, huku akimpa maelezo mkewe kuwa amepata safari ya dharura na angeweza kurudi siku hiyo hiyo au siku inayofuata. Tangu siku hiyo ndugu Azory hajaonekana hadi sasa. Bi Anna Penoni pia aliripoti kwamba baada ya tukio hilo alikagua vitu vyote vilivyokuwamo ndani na kukuta baadhi ya nyaraka kama vile vyeti na vitambulisho vikiwa havionekani. Mke wa ndugu Azory ameshafikisha taarifa za kutokea kwa tukio hili katika kituo cha jeshi la polisi KIBITI tangu tarehe 23 mwezi wa 11 2017. Faili lenye namba za KIBITI RB 1496 mkwaju 2017 lilifunguliwa na polisi, waliahidi kufanya uchunguzi. Ni jambo la kusikitisha kwamba hadi sasa bado polisi hawajatoa taarifa yoyote kuhusu jitihada walizofanya kuweza kufanikisha kupatikana kwa ndugu Azory Gwanda. Aidha, Bi Anna ameomba vyombo husika kusaidia kupatikana kwa mume wake, kwani ndio tegemeo lake na hana msaada mwingine katika maisha yake. Akiongea kwa masikitiko makubwa, Bi Anna alisema, na nukuu, "Kwa sasa mimi ni mjamzito na siku yoyote najifungua. Mume wangu ndiye msaada mkubwa kwangu. Naomba serikali isikie kilio changu, mume wangu aweze kurudi akiwa salama." Mwisho wa kunukuu. Huo ni ushuhuda kutoka kwa mkewe. Ushuhuda kutoka kwa majirani. Baadhi ya majirani waliohojiwa wengi Wamedai kwamba siku ya tukio waliona gari aina ya Land Cruiser likiingia nyumbani kwa ndugu Azory, ila walidhani kuwa ni huenda ni wafanyakazi wenzake ndugu Azory, kwa kuwa si mara ya kwanza magari kuingia nyumbani kwake. Walisema kwamba gari hilo halikuonyesha dalili zozote kwamba watu waliokuwemo ni majambazi au watu wenye nia mbaya, bali walihisi labda ni waandishi wenzake au watu kutoka serikalini. Walidai kuwa gari hiyo ilikaa muda wa dakika 15 nyumbani kwa ndugu Azory kabla ya kuelekea kusikojulikana. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya majirani waliohojiwa. Ushuhuda kutoka kwa baadhi ya marafiki waliohojiwa pia wanasema huenda Azory amekamatwa kutokana na kazi yake ya uandishi, na wanaamini waliomchukua ni watu ambao mwisho wa siku watamrudisha, kwa kuwa hata wakati wanamchukua hakukuwa na viashiria vyovyote kuwa watu hao walikuwa na nia ya kumfanyia ubaya wowote. Wapo wanaoamini huenda amechukuliwa kuhojiwa na vyombo vya usalama na baada ya muda watamwachia. Haya ni maelezo ya watu KIBITI. Ukienda hata nyinyi mkienda leo mtayakuta kama tunavyoyasema. Ushuhuda kutoka kwa serikali za mitaa. Kwa upande wa viongozi wa serikali za mitaa ambako anaishi ndugu Azory, hawakuwa na taarifa zozote rasmi kutoka kupotea kwa bwana Azory, ila walipata taarifa kutoka kwa mke wake kuhusiana na tukio hilo. Hata hivyo, viongozi wa mtaa walisema hawana wasiwasi na mwandishi huyo, kwani amekuwa akipigania haki za watu wengi kwa muda mrefu, na hivyo isingekuwa rahisi kwa mwandishi huyo kutekwa na watu wasiojulikana. Maanake wanamaanisha watu wenye nia mbaya. Na wao pia wanaamini huenda yupo kwenye mikono salama na anaweza akaachiwa muda wowote. Ushuhuda kutoka kwa polisi mkoa. Pia kamati ilienda kuhoji polisi mkoa. Mnafahamu kabisa kwamba sasa hivi tuna polisi kanda maalum kule. Timu ya ufuatiliaji ilipata wasaa wa kuongea na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ambaye alikiri kupokea taarifa kwamba tukio la kupotea kwa bwana ndugu Azory Gwanda ni la kweli, liliripotiwa katika kituo cha polisi KIBITI na kupewa RB namba kama tulivyotaja hapo awali. Hata hivyo, kamanda huyo wa polisi alikaririwa akisema kwa kuwa ndugu Azory Gwanda alimuaga mke wake kwamba anakwenda safarini na atarudi, huenda ni kweli atarudi. Mpo hapo? Aliendelea kusema kwamba kwa kuwa swala hilo tayari limesharipotiwa polisi, wao wanaendelea kulifanyia kazi na endapo watapata taarifa zitakazoweza kusaidia kupatikana kwa ndugu Azory wataufahamisha umma na mke wake, kwa kuwa alishaacha mawasiliano katika jeshi la polisi.